Sana na natumaini kwamba unazidi kuitegea KBC na hii ni Kudzacha. Karibu tena tuweze kuzungumzia sasa masuala ya lishe. Unajua wengi wanasema kwamba ugali ndio chakula kizuri kabisa, lakini kwa wataalamu wa lishe wanasema ugali hapana, inabidi upunguze ugali kwa sababu ugali una nguvu nyingi sana kwenye mwili wa binadamu. Je, huu ugali mtu anafaa kula kwa kiwango gani? Tutakuwa tukiangalia chakula mtu ambacho anafaa kula, mchele, wale wanapenda spageti, pilau, biriani, vitu kama hivyo. Je, hivi ndivyo vyakula mtu anafaa kula na vipi ndio vyakula bora? Lakini leo nataka tuweke kichwa chetu ama tuweke mada yetu kuu katika masuala ya lishe na masuala ya mifupa. Saizi kuna baridi ama ndio mwezi wa Julai, huu ndio mwezi wa baridi. Kuna watu wanalia kwamba oh, nyonga yaniuma mimi, magoti yaniuma. Je, ikiwa yaumwa na vitu kama hivyo ambazo wenyewe wanasema ni arthritis, mtu mwenye arthritis anafaa kula vyakula gani na anavila kwa kiwango gani? Karibu sana mgeni wangu studioni, atajitambulisha kwa majina, yeye ni nani na ametoka katika shirika gani na anafanya kazi gani?
Asante sana Suleiman. Kwa majina yangu naitwa Jessica Wanjiku. Mi ni mtaalamu wa lishe. Nafanya kazi na kampuni ya Malkia Nutrition ambayo nilianzisha na marafiki zangu. Tumekuwa tukifanya kazi ya consultation kutoka mwaka wa 2019, so miaka 2 sasa. So mimi nimesomea mambo ya lishe kutoka chuo kikuu cha Nairobi kwa miaka 4. Nikaweza kugraduate. After hivyo nikaenda internship for one year, nikakuwa licensed na Kenya Nutritionist and Dietitians Institute. Na sasa ndivyo naweza kufanya kuweza kuendelea na practice ya nutrition na kampuni ya Malkia Nutrition.
Wanjiku, maybe kwa nini labda ukaamua kufanya tasnia ya mambo ya lishe na sio udaktari wa kawaida? Kipi kilichokuvutia zaidi ambacho ukaamua mimi wacha niwe mtaalamu wa lishe?
So ile yenye ilinivutia zaidi ni kwamba nilipokuwa nikilelewa pale nyumbani niliona kwamba mamangu alijaribu sana tule vile vyakula ambazo tumekuza pale nyumbani na si zile za kununua kama spaghetti, keki ilikuwa mara moja moja. So yeye ndio naweza sema alikuwa mwanzo wangu wa kutamani kujua kwa nini tunala hili na si kile. So kutoka huo
Ukisema ingekuwa vizuri tukianza kuvitaja vyakula vyenyewe ndio mtu aanze kufahamu kwa nini wewe ulivutiwa, kwa sababu labda umetoka nyumbani unakula samaki zaidi na sio nyama nyekundu anayosema nyama ya ng'ombe na mbuzi na vitu kama hivyo.
So mimi nimelelewa Nyandarua. Kile tunachopata kule kwa wingi ni viazi na mahindi. Aya, na ukiangalia kwa sasa zile ndizo zimeanza kukuzwa na fertilizer na nini, so zile tulizikuza kwetu kwa wingi na ndizo tulila pia kwa wingi. Lakini ukiangalia pia ukiendelea kula viazi na ugali kwa wingi zinaongezea uzito. So mama alikuwa anajaribu okay, ile tulikuwa wadogo, lakini yeye ukiangalia chakula chake kilikuwa si kingi. Sisi juu tunakuwa yetu alituwekea tu sawa sawa, but aligawa kiwango chake kidogo, ama anatupea pia zile nduma, ngwashe. So sisi mikate na keki hazikuwa mingi vile.
Naam, tayari ni kama tushaanza kubainisha vitu ambavyo tunafaa kuviweka kidogo, kuviweka kwa wingi.
Yeah.
Mgonjwa mwenye arthritis ambao ni mgonjwa wa mifupa, ni nataka tujue labda mtu ambaye ana ugonjwa huu anafaa kula chakula gani kwa kila siku kuanzia asubuhi mpaka anapoenda kulala?
Ay, ugonjwa wa arthritis wa mifupa sana sana huletwa na shida ya mwili wako kukosa calcium. Calcium ni ile element ambayo inatumika kutengeneza mifupa. So ukiwa na arthritis inamaanisha mwili wako haina calcium ya kutosha. Kwa hivyo unapata inabidi chakula chako kiwe kiko na calcium ili mwili wako iweze kuipata. So unaweza pata arthritis kutoka maybe miaka 35 kuendelea, lakini pia kama mwili wako hawezi kuabsorb calcium vizuri, hata ukiwa mchanga bado utaweza kupata arthritis. So kwa hivyo chakula cha mtu ambaye ako na shida ya mifupa kutoka asubuhi chafaa kuwa kinamuongezea calcium zaidi. Chakula vinavyoongezea ni kama maziwa, mayai na pia mboga zenye za green. So tuseme asubuhi anaweza kunywa maziwa ya chai, yai lililochemshwa ama lililopikwa, lililokaangwa, na anaweza ongezea maybe nduma, ngwashe, ugali ya jana, Chochote kile.
Ugali ya jana.
Eh, na imepashwa moto pia ni mzuri.
Ah, hicho ni chakula cha asubuhi.
Eh.
Chamcha.
Tuseme saa 4 kwanza unaweza kula njugu zozote zile ama matunda, tuseme kama especially kama mandizi.
Kidogo kabla tufike saa 4 hiyo asubuhi hiyo, mayai unakula mayai kiwango gani? Na pia maziwa labda anakunywa vikombe vingapi vya chai pia?
So tuseme kikombe kimoja cha chai, mayai yasizidi mawili, kama yamekaangwa ama yamechemshwa yasizidi mawili. Kiwango cha the carbohydrate inalingana na mwili wake, kimo na pia uzito wake. So hiyo siwezi hiyo hulingana na mtu specific. Kama mimi naweza kula maybe kipande, kama ni ndoma kubwa quarter, mwingine atakula nusu, so inalingana. Chai maybe kikombe moja, kuna wenye wanakula wanakunywa mbili, inalingana. Hiyo haina tatizo vile.
Haina tatizo. Saa 4 sasa tunakula njugu.
Njugu ama matunda sana sana, akipata mandizi ni njema zaidi. Naangalia chakula zenye ziko available across the country, so mandizi atapata, akipata maembe, machungwa, chochote kile, njugu karanga, peanuts, any yoyote atayopata. Saa 7 anaweza kula mchele, ugali, chapati, chochote kile, lakini ahakikishe kuna mboga mingi, green vegetables mingi kwa sahani yake.
Na najua kwa wataalamu wa lishe kuna portioning mnasema.
Yes.
Ile sahani lazima igawanywe kwa viwango fulani.
Yes.
Inagawanywa vipi hii sahani ndio niwe niko mahali pazuri? Nisiwe nazidisha sima ama ugali na kumbe maanake kuna wale wanasema ugali mwingi lakini mboga kidogo.
Kweli kweli. Kwa hivyo tuzungumzie an adult, mtu mzima.
Mtu mzima, naam.
Mwili wako ushamaliza kukua na especially sahii tunaangalia mtu mwenye already amepata shida ya mifupa, so huhitaji carbohydrates mingi.
Naam, arthritis, naam.
Hiyo ni ugali, mchele, mkate, chapati, zile zafaa kuwa kama sahani lako faa kuwa nusu, sorry, quarter, 25%.
Quarter, naam.
That is ugali ama chapati ama mchele. Haya, tunazungumzia this adult mwenye ako na arthritis. Hii quarter ingine iwe proteins, inaweza kuwa maharagwe, nyama, that is ya ng'ombe, ya mbuzi, samaki, kuku, chochote kile, ama dengu, chochote kile, hiyo quarter ingine. Alafu juu tunapata taka kupata calcium zaidi, mboga za green zijaze ile nusu yenye imebaki.
Na cabbage ikoje? Cabbage hapo haiwezi kuongeza calcium ndani ya mwili? Kuna wale wapenzi wa cabbage sana.
Cabbage pia ni mzuri, tunaangalianga kiwango kenye kila mmea utakupa. So kwa kama ni unataka calcium zaidi utaipata kutoka kwa mboga za green.
Kama sukuma, managu, hizo.
Managu, terere, hizo sagaa, hizo mboga iko tu sawa, lakini si unakula hizo siku 7 kwa wiki, 5 ziwe ni green vegetables, mboga mara mbili. So hiyo itakusaidia mwili wako unapata calcium zaidi. Saa 10 kama ulikuwa umekula njugu, saa 4 utakula sasa matunda. Kama ulikula matunda sasa utakula njugu, hivyo unabadilishana.
Kuna haya magonjwa yanayojitokeza siku hizi kama ugonjwa wa diabetes na pia ugonjwa wa pressure ambao wenyewe wanaoita hypertension.
Ndio.
Haya magonjwa yanatokana na nini? Watu wanakosea wapi mpaka magonjwa haya yanazidi kuwa mengi sasa hivi?
Haya yanatokana na well, kuna vitu tofauti kubwa ambayo ni lishe. Ya pili yaweza kuwa mwili wako genetics zako ziko zina venye umetengenezwa mwili wako, utaongeza either kilo ama utapata ile diabetes ama utapata pressure kutoka kwa wazazi wako, familia. Na pia venye unaishi lifestyle yako unaweza vutia ugonjwa ambao huko upate. Tuseme umeongeza kilo zaidi, ikafika mahali sasa mishipa yako pia haiwezi pitisha damu vizuri, so ukapata Pressure iko juu, ama umekula vitu za sukari sana, unapata ile insulin kwa mwili yako haiwezi kudigest yote, so unapata sukari iko juu.
Vitu vya sukari ni kama nini? Maanake mwelekezo wangu ananiambia unaweza pata matunda, umekula nanasi ama umekula apple lile lekundu. Athari zake ni zipi kwa mtu ambaye labda sukari yake ni ile ya kupanda?
Kaa sukari inapanda, unafaa kuangalia matunda ambayo unakula. Ya kwanza ndizi unafaa kupunguza, pia maembe yameiva. Ya, hayo mawili ndio sana sana, juu yale yana sukari sana.
Na nanasi?
Nanasi ukila piece iko sawa, a small piece, but tena usizidishe.
Kuna wale ambao labda watapenda labda zikuwe blended, zikuwe juice. Je, anapata the same anapata kitu kile kile ambacho ambaye amekula labda tunda lile, kama amemega tunda embe akalila na ule ambaye amesaga ikawa sharubati?
Kusiaga chakula chochote huu ina break down, it breaks down the food, so inakuwa mwili wako ukishameza utapata zile nutrients haraka. So mtu mwenye amekunywa sharubati atapata, tuseme kaa ni sukari tunaongelelea, itapanda haraka juu mwili unaweza kusiaga ile chakula haraka na kutoa sukari na viungo vingine, other nutrients. Mtu mwenye amekula embe itakaa, itachukua muda kabla ile chakula ikuwe isiagwe na iweze kutoa sukari. So ndio maana tuna discourage mtu mwenye ako na sukari kukunywa blended juices, zile sharubati, juu sukari itapanda haraka kuliko kukula juice, tunda.
Sharubati zipi haswa hizi ambazo ziko nyumbani ama zile ambazo ni zimetengenezwa kwenye kampuni ambazo zikaongezwa ndani yake sukari ya juu labda?
Cha kwanza hafai kukunywa zile za kampuni kabisa, hata Hafai juu ile itaongeza sukari haraka sana.
Soda.
So tunaongelea za nyumbani, zile zenyewe umechukua matunda ukaliosha, ukalimega, ukali blend. Zile hufai kutumia ndizi na hufai kutumia maembe kama uko na kisukari. So ama utumie kiwango kidogo sana. La pili, hufai kuchanganya zaidi ya matunda matatu. So tuseme unataka juice ya
Cocktail wenyewe wanasema.
Yeah, cocktail is discouraged. Usichukue matunda zaidi ya matatu kama uko na kisukari ama kama uko na haya magonjwa yenye yanatokana na yanaitwa lifestyle diseases. So matunda mawili, seme you doing maybe apple na avocado. Hayo mawili yanatosha.
Kwa nini avocado? Kwa sababu kuna watu wanasema avocado lina mafuta na bado napata mtu ambaye yupo na diabetes anaambiwa lazima apunguze mwili, ambao kupunguza mwili unapewa paka dawa za kupunguza cholesterol ndani ya mwili wako. Mbona watu wakuwe washauriwe watumie avocado na sio ndizi?
Alright, avocado, ume mention cholesterol. Cholesterol kuna aina mbili. Kuna ile ni mzuri inaitwa high density na kuna yenye ni mbaya, low density. High density inamaanisha kwa mishipa itaenda mbio, low density itaenda polepole. Sawa sawa. So tunataka chakula chenye kiko na high density. High density utapata avocado iko na mafuta yenye tunataka, the kind of cholesterol we want. So ndio maana mtu ambaye ako na kisukari ana encouragewa kutumia avocado kwa chakula chake. Pia avocado ina make ufeel umeshiba, so utatamani chakula zaidi zaidi kuliko venye inafaa. Ndio maana tunapata avocado unaambiwa uongeze. Ukiangalia hata meal plan zangu nitakwambia uongeze avocado to most meals. Juu kama unakula kiwango kidogo cha carbohydrates alafu ukaongeza avocado utafeel umeshiba. So na ile chakula pia itakaa kwa tumbo kwa muda mrefu.
Kuna hizi plan ambazo naziona sasa hivi, jina lake kidogo limenitoka.
Meal plans.
Meal plans ambazo zipo zinahusisha sana avocado, samaki, avocado, mboga. Umuhimu wa kula vyakula kama hivi ni gani na inasaidiaje katika kupunguza kwa uzani wa mtu?
Venye nimeeleza inakupa mafuta yenye ni mzuri kwa mwili, high density lipoproteins. So inasaidia pia mwili wako kutoa njo kusiaga mafuta ina take muda. So ukiwa umekula mafuta yenye ni mzuri pia itachukua energy zaidi kusiaga yale mafuta. So ukipata avocado, ile samaki, Inakupea mafuta ambayo mwili unahitaji, na ndio maana tuna advise watu watumie hizo as opposed to kuchukua either margarine ama Blue Band ama hizi zenye zimetengenezewa kampuni. Yeah.
Haya, umetaja hizo siagi hizo ambazo watu hutumia. Unapata mtu hawezi kula bila kutumia hizo siagi. Alafu kuna daktari mmoja kwa anazungumza naye akisema kwamba usidanganywe na rangi ya hivi vyakula, ati sijui kula mchele wa brown, kula sijui mkate wa brown, akisema kwamba bado ni ile ile starch tu iko pale, haikusaidii sana. Sijui kama wewe mtaalamu wa lishe unaiangaliaje? Maanake nyinyi mtasema kula sana mchele wa brown, lakini ukifika kwa daktari anakwambia kula tu portion, haijalishi ni mchele gani.
Daktari ako sawa. Tofauti ya mchele wa brown na ule wa white ni kwamba ule wa brown haujatolewa ile ngozi yote, ile the husk haujatolewa yote, na husk iko na fiber. Fiber inamaanisha ukila ile chakula itatake muda kusiagwa na kurelease energy. So hiyo ndio tofauti ya white stuff, white rice, white flour na ile ya brown. So ya brown iko na a lot more fiber, na fiber ni mzuri kwa mwili. So yeah, tu encourage tutumie ile ya brown, lakini ikishasiagwa itakupea tu starch ama carbohydrates kawaida tu kama mchele ya kawaida. So unajua mwili unatofautisha, utatoa fiber itumike venye inafaa, utatoa carbohydrates itumike venye inafaa, na vitamins na minerals. So kama umekula kiwango kubwa na ni mchele ya brown, utapata tu ile carbohydrate yenye mtu atapata kutoka kwa mchele ya white. So that's why tuna recommend portioning, kiwango kidogo kidogo.
Kwa hivyo uzuri wa kula brown ni kwamba utapata fiber ndani yake, kwa white hutapata fiber.
Na fiber inasaidia kwanza, unasikia umeshiba, na pia chakula kwa the digestive system, it doesn't, haiumizi the digestive system because fiber inanyonya maji, so inafura chakula inasonga vizuri kwa, na pia utapata constipation.
Kuna watumizi wa insulin. Ukitumia insulin sana unapata uzani unaongezeka. Kwa nini mtu anayetumia insulin uzani unaongezeka na wakati unapata daktari anasisitiza kwamba uzani ushuke?
Haya, insulin venye nimeelezea inatumika kusaidia mwili wako ku break down the carbohydrates. Sana sana ukitumia insulin unaendelea bado kukula kawaida. So kama mwili wako already hau release insulin, that's why you inject it, si ndio?
Yeah.
And then unaendelea kula kawaida. So bado mwili wako una struggle ku break ile carbohydrate yenye umekula. Ukirudi kwa daktari atakuongezea insulin, nakwambia kilo ishuke. Lakini bado tamaa yako ya chakula haijapungua. So hapo ndio shida inakujia. So si ati insulin inaongezea uzito, ni zile feeding habits zako. Kama hujabadilisha, inamaanisha bado mwili utapata ile struggle ulikuwa nayo mbeleni ya kudigest carbohydrate, na insulin haitasaidia vile. So inafaa kama unatumia insulin upunguze kiwango cha chakula ambacho unakula na unaenda unaiadjust. Na hiyo ndio kazi sasa ya nutritionist kukwambia, kama venye tumefanya ya arthritis. Asubuhi unakula hii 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 kiwango fulani, saa 4 vile vile, such that hii insulin yenye unajidunga itakusaidia na weight, uzito utaenda umeshuka. Na hapo ndo I think kunakuwa na breakdown. Juu utaenda kwa daktari akupe akuongezea insulin, lakini you skip step ya kuona nutritionist. So unarudi nyumbani unakula ile chakula tu umezoea. Umeambiwa mambo na watu, punguza hii, kula brown rice, sijui fanya nini, but you have no expert opinion or the meal plan, and a well prepared meal plan. Na hapo ndo shida hutokea.
Peanut butter ni siagi ile ya njugu ambayo pia inatumika zaidi. Unapata daktari pia anakuambia tumia peanut butter. Wewe kama nutritionist, kwa mtu ambaye anaugua diabetes, unaona kwamba ni vizuri akitumia tu peanut butter kwenye mikate yake hii badala ya siagi?
Hiyo iko Yeah, iko sawa as far as ila haijaongezwa sukari ama haijaongezwa vitu mingi, ni zile tu njugu zimesiagwa. Kama ni very well processed, iko sawa.
Hapo hapo kwa njugu, umesema tule njugu. Pia kuna wale wanahisi njugu, nutritionist mwingine anakuambia punguza njugu kwa sababu pia njugu zina mafuta.
Iko na mafuta.
Naam.
So ni balance, eh? So tunasema instead ya kutumia Blue Band, tumia njugu kiwango kidogo ama avocado, you mash it, then unatumia kama if you can't take the bread like that, ndio?
So, but usikule sana.
Na hiyo huo mkate mtu atakula slice kama ngapi asubuhi?
Mbili, tatu.
Mbili tatu. We.
Plus kuna mkate zenye ni whole meal. Na si okay, nimefanya kwa hiyo kampuni, so unazijua zinakaa ziko na mambegu ndani.
Nimeiona.
Yes, ya Ensbali.
Nimeiona. Iko takriban shilingi 100 mkate huo.
Exactly. Hiyo ndio.
Na sasa unajua tatizo bei.
Sasa hiyo ukikula hata slice mbili ama tatu ushashiba. Juu ya kwanza iko na seeds, sorry.
Iko na seeds, Karibia saba, mbegu saba ndani.
Seeds. Yes, eight, eight, they are eight.
Ni nane?
Yeah. Nane. So ukikula ile already umepata carbohydrates juu walitumia flour. Umepata proteins mingi juu ya zile na seeds, sorry.
Mbegu nane hizo.
Yes, hizo mbegu nane.
Simsimu, pumpkins, kama hizo ziko pale ndani.
So naona ushashiba. Hiyo hata utakula salad ya hiyo mkate lunch uko sawa.
Ni sawa, ni miongoni mwa masuala ambayo tunazidi kuyazungumza hapa na Wanjiku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya lishe bora. Vipi ambavyo wewe mtazamaji unaweza kuwa unakula chakula kingi ambacho kidogo kinakutatiza. Swali langu la mwisho na la kufunga ni tu nichukue kauli yako ya mwisho, maanake kipindi hiki kimefika mwisho.
Okay.
Naam, neno lako la mwisho.
Kulingana na utaalamu ambao ama the advice naweza pea watu, kama uko na any lifestyle disease, tafuta uone nutritionist. Kama ni diabetes, pressure, arthritis, yote hata kansa, zote zinahitaji ujue chakula ambacho unafaa kukula. Juu ukibadilisha chakula ambacho unakula na uongezee vitu fulani ama viungo fulani, zitasaidia mwili wako immunity ama kupigana na ule ugonjwa ama kureverse. Na magonjwa haya mengi yanaweza kukua reversed.
Shukran sana, umefahamu, umeelewa. Usiende tu kama una daktari ukakwepa mlango ambao umeandikwa nutritionist. Ni muhimu sana kama unaugua maradhi haya ya kileo ama hizi maradhi wenyewe wanasema maradhi ya kimaumbile, ya kimienendo, yani vile ambavyo tunaishi mienendo yetu. Wewe unafika nyumbani usiku hutaki kupika, unapiga lita 1 ya soda. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vina kidogo vinaweza kukuathiri kujipata unaugua haya maradhi ya kimienendo. Lakini kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha kipindi hiki ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuandamana nami na mwenzangu Kadzo Mwongela kutoka hapo ambako tulikuwa tunazungumza kuanzia asubuhi mwendo wa saa 1 hadi saa hizi tumefika mwendo huu wa saa 3, na kutakia mchana mwema. Usiende mbali, vipindi ni vingi sana vitakuwa vinakujia hapa, tukianza kule Mombasa ambako tutakuwa tukielekea na Mashav Mashav. Mimi ni Suleiman Yeri.